Vipi? Yeye kama ni kaka, basi abaki ni kaka. Yeye kama ni paka, tujue ni paka.
Vipi Paki, kwema?
Ah, salama.
Ah, bwana, mimi nilikuwa na shida, nilikuwa na maongezi na wewe kuhusu dada yako Sheila. Unajua kabisa Sheila alikuwa na ugomvi na dada yangu Angel. Unajua dada yangu Angel amerudi na hali kama ile, amerudi mjamzito. Kwa hiyo alikuwa na ugomvi na Sheila. Ila sasa wasiwasi wangu, nahisi huu ugomvi ukiendelea itakuwa shida sana.
Kuhusu hilo ondoa kabisa shaka. Nimeshakaa chini na Sheila, tumeongea kila kitu, amesharidhika kuyaacha hayo mambo. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa kabisa shaka, yani kweni na amani. Sheila hana tatizo na dadako hata kidogo, ameshalimaliza kila kitu.
Mimi mpaka nakwambia hivyo, hata juzi nimemkuta nyumbani kwenye mazingira sio rafiki. Yaani inaashiria kabisa bado ana kinyongo, bado ana ugomvi na dada yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila kama nilivyokuelekeza mwanzo, mdogo wangu Sheila hana tatizo na nyinyi hata kidogo, ameshakaa na dada yako, amelizungumza, amelimaliza. Kwa hiyo naomba uondoe hofu.
Haya, sawa, haina shida.
Hapo.
Madam, karibu sana.
Asante.
Kidogo umenitisha swala la kuniambia una shida alafu umekuja moja kwa moja mpaka nyumbani. Mimi nilikuwa napanga nije moja kwa moja.
Sio mbaya, hata kama ungekuja kule tungeongelea nyumbani.
Naam, karibu sana. Unanitisha kidogo au kuna jambo halijakaa vizuri kazini?
Hapana, hamna kosa lolote, ila isipokuwa ile kazi ambayo alikupa mume wangu nilikuwa naomba uiache.
Kazi sijaelewa, maana bosi wangu mimi ananipa kazi nyingi sana madam. Ile ni ile ya magari ndio niache sasa au ni kazi hii?
Ni ile kazi ya kwenda kutafuta binti mwingine, nilikuwa naomba uiache, nitaifanya mwenyewe.
Nipo wakati mgumu sana kwa sababu bosi alinipa ile kazi, lakini kuna makubaliano ndani yake pia. Kwa sababu kuna vitu vingi aliniambia atanipatia, tena kuna kiasi cha pesa ambacho pia alitanguliza kwangu alinipa. Aliniahidi pia kama nitakamilisha hii kazi atanipa hicho kiasi. Unajua maisha yangu madam ndo kama unavyoona ndo naanza. Kama unavyoona hivi. Kila kitu naanza kujitengeneza. Kiacha kufanya hizo kazi hizo sitafanikiwa chochote.
Okay, ni kama shilingi ngapi ambayo yeye alikuahidi?
Mwanangu, pamoja na hii hali yangu ya kuumwa, lakini kuna huyu mdogo wenu. Mdogo wenu huyu mpaka walimu wanakuja kunisisitiza, mdogo wenu darasani anafanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa hapo shida ni ada. Naomba pamoja na yote kwamba mtahangaika ya afya yangu mimi, lakini muhangaikie na ada dada yetu. Huyu mtoto ana akili, atakuja kutukomboa kwenye familia. Familia yetu mnaiona jinsi ilivyo, na wote tunakutegemea wewe. Kwa hiyo bila wewe kuwa na msimamo wa kusaidia hii familia, tayumba mwanangu, nakuomba sana.
Kiukweli makubaliano ya mimi na bosi ni milioni 1.
Milioni 1. Utanipa account namba yako, mimi nitakuingizia 3. Yaani namaanisha milioni 3.
Madam, kana jambo liko serious sana eh? Sawa, mimi hamna shida, niko tayari.
Pia nilikuwa naomba usimwambie bosi wako.
Madam, milioni 3 na nitaombea tena nikasema ndani ya milioni 3. Siwezi kufanya uokozi hata siku moja.
Haya, nakutegemea Juma.
Sawa madam, mimi nakushukuru sana. Karibu sana nyumbani.
Haya, sawa, mimi ngoja niendelee na majukumu mengine.
Sawa mama. Mama, mimi nimekuelewa. Lakini hata hivyo Shamsa niliongea naye huko nje, alinipa hali halisi. Kwa Kwa hiyo hata kwenye upande wa mama yako wewe, mimi inaniumiza sana. Kwa hiyo najua nitapambana vyovyote niwezavyo ili wewe uweze kurudi kwenye afya yako ya kibinadamu, lakini pia Shamsa naye nitapambana, hilo niachie mimi.
Mimi naomba Mungu akutie nguvu.
Asante.
Baridi ya moyo hadi moyo unashika gazi, maumivu ya moyo nashindwa kuwa muwazi. Kwa sasa sina changu muungwana, nishavuliwa nguo, nimepata mchubuo. Kweli muda hamgoni, mtu chuma kishaliwa na kutu. Mimi ndo
Sister, kwa maelezo ambayo umenipa, huyo mtu anaitwa Angel. Hapa ni nyumbani kwake na Angel. Na ana siku 3 tu toka atoke mjini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nikuache.
Haya, sawa, nashukuru.
Karibu.
Asante. Na mazungumzo na wewe.
Sasa mazungumzo si tungeongelea ndani.
Hapana, mimi sikai ndani. Naomba tukae pembeni tuongee. Angel, nimekuja hapa, naomba uniambie nikupe kiasi chochote ili mimba mume wangu itoke.
Msimamo wangu upo pale pale. Toka mjini nilishakwambia hii mimba siwezi kutoa. Alafu wewe ndo sababu ya haya yote. Wewe sasa hivi unaniambia nitoe mimba. Na kingine usichokijua, hii mimba ina thamani kubwa sana kwenye maisha yangu.
Sasa mawili, kukosa mimba na kukosa hiyo pesa. Sababu nimekuja kiustaarabu, naongea na wewe kiustaarabu, unaniletea jeuri. Hiyo mimba taka ustake itatoka na pesa utakosa na hicho kiumbe utakikosa. Nimemaliza.
Usinitishe. Hata kuja kufanya kazi mjini sio kwa sababu nilikuwa na shida sana. Ni vile tu nilikata tamaa. Maana nilijua sitakuja kuwa mama kwenye maisha yangu. Na kingine, kwangu umekuwa kama msaada. Maana wewe ndo daraja la mafanikio yangu. Ila kuhusu mimba sitoi. Na kama utaendelea kusumbua hayo maneno yako kutoa mimba kutoa mimba, utakachotaka wewe na mimi nitataka hicho hicho. Na kingine, kama ulijia hilo swala hapa, naomba utoke kwenye mji wangu na usikanyage tena. Nadhani utakuwa umenielewa.
sema sitoi, yani sitoi tena, liwalo na liwe sitoi, sitoi jambo nampenda, ila sasa inatoa vyombo, nishaosha, siwezi tena.
Kaka binti mpaka hajiamini sana. Huyu anasababisha mimi nianze kuingia kwenye mauaji. Haki ya Mungu nitakaoka kwa mikono yangu. Subiri. Kile kitu
Liwalo na liwe, sitoi jambo nampenda, ila sasa inatoa vyombo, nishaosha, siwezi tena, sitoi, ifike.
Bosi, baada ya simu nyingi sana leo nimemleta jamaa.
Ulifanya kutokupokea simu ilikuwa tuna maana kubwa sana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Jambo unalofanya wewe ni jambo moja dogo sana kwa upande wako, lakini kubwa sana kwenye maisha yako. Unapotuona sisi katika hiki chama, hakuna aliyejileta mwenyewe. Sisi sote tunatuona katika hizi chama tumeletwa na watu. Kuna watu hawakupendezwa na maisha yetu, basi wakatuchukua wakatupa njia, na sisi tulitumia njia vizuri. Wewe umepata watu ambao wana uwezo wa kukurudisha katika mfumo, kukupa maisha mazuri, alafu unawachezea. Mimi nataka nikukumbushe Lunje, hakuna binadamu asiyopenda maisha mazuri. Hakuna binadamu yeyote anayekataa maisha mazuri. Sasa mimi nimekubali kuzungumza na wewe au kukutana na wewe sababu ya heshima ya huyu. Tunaheshimiana, ananisikiliza pia, anajua nini maana ya maisha. Nje unataka kutimiza miaka 30 na bado unataka pesa za uhalali? Miaka 30 unataka pesa ya uhalali, unaitoa wapi? Sasa nataka kusikia kitu kimoja kutoka kwako. Umekubaliana na jambo uliloambiwa, umekubaliana na kitu ulichoelekezwa. Basi mambo mengi tumeshayazungumza, nataka kujua hilo tu kutoka kwako.
Bosi, mimi saizi siwezi kusema kwamba kama mimi hapa saizi niko tayari au sipo tayari, ila mimi na shida saizi hapa, yani mimi nina matatizo. Yani hapa unavyoniona hapa bosi, mimi pale nyumbani sina hata kimoja ninachoweza kukifanya kwa sababu ya matatizo yaliyonibebanisha mimi katika mgongo wangu. Yani hapa punde si punde anaweza akaja baba mwenye nyumba kuja kunihamisha. Kwa mimi yote kwa yote, mimi nilikuwa na shida kwanza na hela. Unipatie shilingi 800,000 tu, mimi mambo yangu yaende kwanza.
Lunje, sisi tulikuwa hatutaki wewe uendelee kupewa. Lunje, unapenda sana kupewa. Ndio maana sisi tulikupa njia ili uendeleze mwenyewe kujimudu. Kila siku wewe una kazi ya kulia tu ndugu yangu. Pesa sio tatizo. Tatizo utayari wako. Hebu ukabidhi utu wako kwa shetani. Sikia kitu kimoja. Mimi nitakupa pesa zangu lakini kwa masharti. Sababu mimi sio Ismaili. Nitakupa pesa zangu kwa masharti. Na kutumia hiyo 800,000, lakini nataka kujua au nataka kuelewa ili jambo langu umelilizia, umekubali ulivyoelekezwa, umekubali kumtoa mama. Hilo tu. Kama umekubali, mimi nakutumia hiyo hela na unafanya shughuli zako.
Mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia bosi. Mimi nipatie kwanza hiyo hela, alafu nitamaliza. Yani nitakwambia tu kama yes.
Sawa, sasa mimi nakutumia hiyo hela, ila nakupa siku 7 uwe tayari umenipigia na umenionyesha umekubali, ili tukukaribishe kwenye chama chetu, ili kuingize kwenye kikao kikubwa cha mwisho, ili maisha yako yote yaendelee. Una siku 7.
Bosi, 7? Huyu inatakiwa umpe siku 3 au 4. Siku 7 nyingi bosi.
Wewe mamako unaweza kumuua kwa siku 3? Hapa tunaongelea swala la kumuua mama, mama apotee katika maisha haya.
Sawa, mimi niishi maskini kwenye hela kaka.
Mimi nakupa siku 4. Wewe umenipigia simu na ile jambo limekaa sawa. Nitakutumia pesa kwenye namba yako hiyo. Hiyo 800,000 nitakayo kutumia katika simu yako. Usipokubali ninachokitaka mimi au tunachokitaka sisi, Basi hii pesa itakayobakia ndio itamalizia mazishi ya maisha yako, na mtatumia kwenye ujenzi wa kaburi ya maisha yako. Hii pesa haitokuja kukumalizia matatizo, bali itakuongezea matatizo endapo hutonisikiliza mimi. Mimi nimemaliza. Nitakutumia kwenye hiyo namba yako inaitwa hapo. Mnaweza mkaondoka.
Haya machozi ni maumivu ndani ya moyo.
Ukiona njia inapatikana, kama kuna uwezekano wa kupata pesa, fanya upate pesa. Sio unakuja unaanza kunifokea, alafu wewe ni mkubwa.
Wapigie simu, wapigie simu wale jamaa na uwaambie nimekubali. Waambie nimekubali, nimekubali.
Haya machozi ni maumivu ndani ya moyo. Yani unaongea kiasi gani umeumiza ukiona mtu mzima.